Na ninavyomjua huyu, kesho utamuona.
Hata akija utafanya tu namna ataondoka. Nakupenda. Leo umenifurahisha sana, yani hapo mwepesi.
Nadhani hapa tukitoka hapa chumbani tena, leo ni mwanzo mwisho, hakuna kulala.
Wewe tu, mimi niko fit karikiti, yani ndo kwanza kumekucha.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia baby wangu mzuri, my handsome.
We baba umezidi, uchafu umezidi, oh, umezidi oh.
Halo. Hivi bado una shida gani eh? Umeniweka mpaka sasa hivi, umeniambia dakika 5. Na zimepita hizo dakika 5, hujaja. Ndio nini sasa? Kama hujiniambia nitafute boda nyingine bwana, usinichanganye. Pesa yangu stress unigaie, nataka kutoka wai.
Hi baby girl.
Ah, jamani mamdogo. Odo tulivyokumisi. Sio kama hata kama ndo umerejea.
I missed you more baby girl. Alafu mnanichanganya. Kakangu koko.
Mimi yule kivuruge wako, yani nilokurisi kila kitu.
Ah, kaku.
Ndio koku.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Na huyo kakangu yuko wapi?
Amelala.
Yule tena kwa kulala.
Yaani hajabadilika mpaka. Alafu mbona umekuja umetufanyia surprise jamani? Hata kutuambia.
Najua mnyie ningewapa taarifa mngejiandaa basi maandalizi nginja nginja, mngekosa hata raha. Ndio maana nikajua, ndio maana nikajisemea hapa niende kimya kimya na ndo niko hapa.
Yaani mamdogo, tumemisi mama mpaka basi. Natumaini wewe utakaa na sisi mpaka mama atakaporudi.
Tulia, tulia mtoto. Ndo kwanza nimeingia. Sibandui mguu wangu, siendi kokote. Niko na nyie bampa tu bampa.
Nakuja kindakindaki, mbona kutana nao ya nyumba itachangamka itataradadi dada.
Hapa nilipo nina njaa. Yaani sijala toka nilikotoka huko nikajua, he, mlo wangu wa kwanza ni nyumbani na watoto wangu. Kuna chakula huko ndani?
Chakula kimeisha, lakini nataka tukapika huko tunapiga mastori. Yaani nilivyokumisi. Sijui hata nisemeje.
Halafu mbona kama ulikuwa na mtoko shoga yangu? Hiyo safari yako vipi?
Yaani Odo, hii safari siitaki na bora cha bodaboda alivyochelewa. Siendi popote. Yaani nimekuona wewe. Ah, kila kitu tukapike nyumbani.
Huyu ndo
Udugu wangu, nipe mambo, maana sio kwa muhimu huo.
Nakwambia udugu, hapa nipo lele lele mtoto, nimechachuka.
Yaani usitaki kuniambia kabisa umemsahau Laida.
We nawe ushaanza Laida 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 kitu gani? Tuko hapa tuna enjoy. Yaani huyo Laida kwanza nikimsikia hata jina tunasikia kutapika. Yaani nakwambiaje? Nimempata huyo chibaba, sugar daddy. Hivi kwanza unaona ninavyong'aa sasa hivi? Ninawaka mambo moto moto. Nalonitamba nalo, linanilisha, linanivisha. Aka nimetulia, nimetulizana.
Haya mwenzetu, huyo shemeji yetu tunamuona lini au namuona lini?
We nawe tuliza mshono. Ipo siku nitawaita bwana, njoeni sehemu fulani. Bwana shemeji ndio huyo hapa. Anayeniweka mjini mama.
Bwana we naye, kwani kumtamsha shemeji tu kitu gani? Mimi nataka tu nimuone.
We nawe papara papara nyingi za nini?
Yaani natamani nimuone leo kesho. Maana sio kwa kumsahau Laida vile. Yaani muda wote mahaba, mahaba. Sasa hivi hutaki hata kumsikia kisa huyo sugar daddy. La.
Yaani Laida amenitoka akilini. Kwanza nikisikia tu jina lake nasikia kutapika. Sitaki hata kumsikia.
Haya bwana, tuendelee kunywa.
Mambo.
Ah, wanangu, msijali. Nimekuja, nitakuwa pamoja na nyie kwa muda mrefu. Mama yenu kanituma, Hivyo nadhani na yeye ndani ya siku mbili hizi atakuja, lakini pia ataondoka. Si mnamjua tena safari za mama yenu.
Yaani nyie bwana, mnavyotufanyia. Yaani mama kwa akija anaondoka. Lakini bora umekuja wewe pacha wangu, Odo wangu mzuri mzuri.
Wewe tena. Wewe hata usipomwona mamako unalizikaga, maskini Kakonko wangu.
Yaani mama mdogo, mimi nafurahi kuja wewe. Japo mama ametutenga sana. Na anasema kabisa anakuja na kuondoka kwa muda mchache. Ah, ananisikitisha sana. Ila nafurahi wewe kuja. Uwepo wako wewe nitajiona na amani, nitajiona mtu. Yaani nitakuwa na furaha kiasi ambacho uwepo wako umenisaidia sana kufika hapa. Yaani kuna muda nahisi kama nimetengwa na dunia. Jamii yote haiko na mimi, hata watu wangu wa karibu. Wazazi nao naona wapo upande wangu. Napitia wakati ambao unaniumiza na unanitesa. Sioni hata raha ya dunia. Natamani hata ningekuwa nimekufa, libaki jina tu la Kakonko kwa maumivu ambayo napitia. Lakini leo furaha yangu ya wewe kuwepo hapa mbele yangu. Najua nitakuwa na furaha kwa vile ninavyohisi mimi na changamoto nilizokuwa napitia katika hii dunia. Odo, karibu sana. Ni mwokozi wangu pia.
Kapole kenyewe. Hebu iga tabia za mwenzako.
Yaani Kakonko kwa kujifanya ni mwema. Yaani hapo anaongea maneno mazuri, sijui mwenye huruma, onekane mtoto mzuri. Yaani mimi naonekana na kamdomo mtukutu kama mama mdogo. Yaani nimekulisi kila kitu.
Amna Koku, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kakonko ana tabia nzuri, mwenzako mpole kama nini. Mimi mwenyewe sometimes natamani kuwa kama yeye, sema ndio hivyo nishachachuka.
Afadhali, maana Koku ni ananionea, ananisema, yaani sometimes mpaka anataka kunipiga. Kweli, kwani uongo? Mimi sidanganyi.
Tena we tulia. Kakonko hawezi kudanganya. We ni mkorofi kama nini. Tabia zangu zote unazo. Sasa nikuone, nikuone tutagombana. Muache mtoto watu kama alivyo.
Yaani Odo, hapo anataka sifiwe sifiwe wewe tu. Yaani yeye ukimsifia ndo bichwa hilo. Ha! Kwani mimi mbaya Odo? Mimi mwenyewe si mzuri. Kwani usinisifie? Na ndio maana haendani hata na baba.
Umeona? Kumbe wewe hata na babako hazivi. Una shida gani kwani?
Yaani wewe mwenyewe Odo uliniambia. Yaani unyonge hakuna. Yaani baba yeye ni dictator. Sijui Idi Amin dada. Yaani kila kitu yeye ni mtu wa kurekebisha. Yaani kama hivi nilivyovaa udugu wangu. Anakuambia kavue. Unavaje nguo hivi sijui crop top. Yaani ni mbabaifu baba. Mimi sidhani naye. Ni mkorofi. Lakini kwa Kakonko anauficha makucha yake. Anaonekana mwema tu yeye. Uongo.
Tuachie na hayo. Hivi, alafu kwani babako hapa anaondoka saa ngapi? Anarudi saa ngapi labda? Maana nimemiss na hamu ya kumuona kama nini.
Yaani baba akishamaliza pilika zake na shughuli zake za kazini. Hey. Amue aje nyumba mpya au aende nyumba ya zamani. Yaani yeye pote pote anaishi. Na akija humu ndani sina amani Odo wangu. Ndivyo alivyo.
Tajua yeye kikubwa aje hapa tu mimi nimuone atalizika.
Ha! Odo wangu tulofanana, Kakonko tajiji huyo.
Wewe tena, si kama wewe, kama Kakonko wangu. Hamna basi mzwanda wangu, wewe ndo roho yangu.
Niambie shemeji.
Yaani shemu una haraka, mimi muda tunakuta hata unisikii.
Ni muda tena, unajua bila kutoka nyumbani hapa shemeji. Kwa hiyo nilikuwa na wewe kwenye mishemishe.
Shemu nilikumisi mwenzako, unajua nimekuja ni hapa muda tunakuanza tu wewe shemeji yangu tuongeongee kwanza, nimemiss kuja hata story na wewe mwenzako.
Wewe tena. Ushaanza mambo yako yale. Bado hujaacha. Hivi utakuwa lini wewe?
Sasa wewe shemeji yangu, mimi kifo nikitaka kupiga story naye tukiongea ongea mambo mengine kuna shida gani? Mimi shemeji yako jamani.
Hebu sikiliza. Sina muda wa kupoteza. Hebu niambie ni kitu gani ambacho umenisimamishia. Na kuona namna ambavyo unajilegeza legeza. Usije kaniletea mambo yako kipindi kile, waje kuniletea shida hapa. Lakini unamjua vizuri dada yako. Bado yuko ndani anamnyonyesha mwanawe. Kwa hiyo hizi kelele zetu hapa Zinaweza zikamwamsha na muda wote. Sasa asije akafika akatukuta tukiwa katika mazingira tofauti. Itakuja kutuletea shida. Ulikuwa na shida gani?
Yaani naishi ushaanza muoga muoga, wewe kule kumwogopa dada yule. Si mtoto wa kike unashindwa kumkazia. Umezidi. Mtoto wa kiume ndio kuwa muoga. Inabidi tuogope sisi wanawake.
Nisikilize vizuri. Mimi sio mwoga. Najaribu kumheshimu mke wangu, lakini pia kuitengenezea familia yangu iwe katika misingi bora. Ulivuruga hii familia bado kidogo sambaratike. Nilitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha familia yangu inakaa sawa. Kwa hiyo niambie, una shida gani? Nataka kutoka.
Aya, maana ukianza risala lako hapa tumalize sasa hivi. Shemeji, mimi nilikuwa nina shida. Nilikuwa na shida kama 30,000 hivi. Kuna shida kanifanya.
Nitaka nishangae, yaani wewe uje hapa bila kuwa na shida. Haijawahi kutokea. Na mbaya zaidi, ushaanza hizo purukushani zako. Cha kufanya acha niende kwenye nyanja yangu. Nikapambane. Kati ya kesho, kesho kutwa nafikiri naweza nikakamilisha swala lako.
Shemeji, eti kesho au kesho kutwa. Mimi nikajua hata baadaye. Mimi nina shida nayo ya haraka mwenzio. 30,000 tu ikushinda, mimi nakujua jembe langu wewe mpambanaji. Ah, sio kweli. Wewe mwenyewe unaona shemeji eh? Mimi mtoto wa kike, inabidi nivae, nipendeze, mafuta nini, si unajua ile kama uelewi shemeji yangu. Mimi najua hapo sikosi. Yaani lazima shemeji yangu mpambanaji wewe tena.
Sawa, hamna shida. Naenda. Jioni nitakaporudi nitakupa majibu. Kipi ambacho kimewezekana?
Wewe ndo shemeji yangu mimi wewe tena. Piga tano.
He. Nini kinaendelea hapa? Pochi, unaweza kuniambia mnashikana shikana nini wewe na mume wangu? Umejilegeza tu hapa.
Yaani dada si upoje? Dada jua Mswahili sana. Sasa ushasema ushemeji yangu kuna kitu gani chengine cha ziada?
Mke wangu, ni shemeji amenisimamisha tu hapa, alikuwa ananielezea matatizo yake. Ndio nikawa namsikiliza. Kuna ubaya kwani?
Ubaya upo. Hizo shida zake alishindwa kunielezea mimi nikiwa ndani, na mimi ndo dada yake. Hadi haja kuelezea wewe. Kuna nini kinachoendelea? Au ndo umeshaanza kuendeleza ule upuuzi wake wa nyuma?
Mke wangu, hebu punguza basi sauti. Eh? Unataka kupiga kelele mpaka majirani wote wasikie? Sio kitu kizuri, na ukizingatia mimi na shemeji tunazungumza vitu vingine kabisa ambavyo haviendani na hivyo wewe unavyofikiria. Hebu nisikilize basi. Shemeji alikuwa na shida na fedha kutoka kwangu. Kwa hiyo ndo nikawa namuelewesha. Kwa sasa sina fedha, ngoja niende kwenye mianjo yangu, nitakaporudi nije nikufanikishie swala lako. Tatizo liko wapi mke wangu?
Kwa hizo shida zake ndo mpaka mshikane, ndo mpaka mlegezane. Hacha majirani wasikie kuliko uchafu unaotaka kuendelea. Naona mnanisahau. Mlishanivuruga sana. Kwa hiyo sitaki tena huo ujinga uendelee mume wangu. Wewe jua hapa kwangu umekuja ukae na adabu zote. Huyu ni shemegi yako, mume wangu mimi. Sitojali kwamba wewe ni mdogo wangu. Wewe mtoto, wewe Pochi, nitakuja kukuchinja. Kila mtu atashangaa na hadi wazazi watajua mimi nimebadilika. Sasa wewe endelea.
Unachosha na unatia hasira. Mimi huyu shemeji yangu kokote ninakwenda natamba naye. Nachoka na mambo yako.
We baba umezidi, uchafu umezidi, oh umezidi oh, hata aushangai. We dada umezidi, uchafu umezidi.
Trina, what a surprise.
What? My husband, my brother-in-law, kipenzi changu, sweetheart, honey. Oh, I miss you. Yeah.
Nimefurahi. Nimeenjoy sana.
Hey, how are you doing? You good?
Unajua, yani nimestuka. Imekuwaje mbona ghafla alafu bila taarifa imekuwaje?
Yaani hujui tu, dadangu alivyoniambia nenda nyumbani mara moja kakae na mtoto wako, nilivyofurahi. Nimefika hapa cha kwanza na kuulizia wewe, baba yenu yuko wapi? Oh, baba atabiriki, nikasema hapo hapo atajua cha msingi ni muone.
Wewe unafikiri nilivyokumisi. Ah, usitaki nikusimulie.
Sikia, kiukweli nimefarijika sana. Nimeenjoy sana. Kwanza nilikumisi. Yaani nilikumisi ile ile. Najua chezo lako. Yaani mtoto na matashtiti fulani hivi. Una mbwembwe fulani hivi. Sijapata kwa muda mrefu. Yaani hata dada yako umefunika.
Here I am.
Yaani unajua dada yako hajaniambia kwamba wewe unakuja.
Na ndio maana surprise.
Unajua. Yaani wewe mtu haiwezekani.
We baba umezidi, uchafu umezidi, oh umezidi oh, hata aushangai. We dada umezidi, uchafu umezidi, uchi umezidi.
Yaani mwanaume nilikumisi.
Mimi je, umshindi mimi. Nilikumisi mpaka naumwa, hasa madikodiko yako. Hivi unajua wewe ni mtamu. Yaani wewe ni mtamu mtamu mpaka mtamu tena. Yaani niliwaza nitamuona tena huyo, nikajua nishakukosa. Hivi unajua kitu tutenganisha
Najua mpenzi, si ni wivu wa dadangu.
ulipo kilikuwa cha kwake.
Unajua nini? Waswahili wanasema kizuri kula na ndugu yako, lakini dadangu ni mchoyo, anataka vitu vitamu vyote ale peke yake. Aku.
Sema wewe ulizidi. Kila dakika, kila saa unataka tu. Tusifumaniwe kwa nini?
Yaani kwanza hapo natamani hata asije kabisa.
Hujamjua mke wangu wewe yule. Na hivi kwanza najiuliza imekuwaje mpaka kukutuma wewe uje ukae na mwanangu? Imekuwaje?
Unajua dadangu bwana anapenda sana watoto wake. Na kwenye swala la watoto wake hapendi masiara kabisa, na hamuamini mtu yoyote zaidi yangu. Ndio maana kaniruhusu nije.
Haya, anajua mimi na wewe tulikuwa tuna mahusiano, tulikuwa tunamchiti na akakutuma wewe. Yaani fisi anamtuma enda kamlindie mzoga. Kweli? Na ninavyomjua yule, kesho utamuona.
Hata akija utafanya tu namna ataondoka. Nakupenda. Leo umenifurahisha sana, yaani hapo mwepesi.
Nadhani hapa tukitoka hapa chumbani tena. Leo ni mwanzo mwisho, hakuna kulala.
Wewe tu mimi niko fit kalikiti. Yaani ndo kwanza kumekucha.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia baby wangu mzuri. My handsome man.
Yeah. Yote yangu.
Mubaba wangu.
Nitakufa na kisukari mwaka huu kwa raha.
Sogea, sogea hapa. Wewe, si tulikubaliana kwamba ukienda kuoga uniambie nije tumalizane chooni? Sasa mbona imekuwa kimya?
Hapana, siwezi nikafanya hivyo.
Huwezi kufanya hivyo kwa nini wakati tulishakubaliana? Ina maana wewe unaikana kauli yako. Eh? Unaogopa nini sasa?
Mimi naogopa, namuogopa dada.
Dada yako amelala fofofo na akilala amelala kabisa, yani anakuwa kama amekufa. Ndio maana mimi nikakwambia wewe tupange usiku, usiku ndo huu. Sawa, mtoto mzuri.
Mimi naogopa. Dada akijua atanifukuza kazi.
Wewe nisikilize, nimekwambia humu ndani mimi ndo kila kitu. Mimi si ndo naitakiwa kukulipa mshahara. Nilikwambia hii jukumu lako kukuleta humu tu, basi na kufanya majukumu yako. Mshahara nakulipa mimi. Unataka kuendelea kuishi humu ndani?
Ndiyo.
Unataka kuongezewa mshahara?
Ndiyo.
Nisikilize mimi, nisikilize mimi wewe. Hebu tuone. Tukafanye basi muda wetu kidogo tu. Sawa?
Mimi naogopa. Dada akijua atanifukuza kazi.
Nisikilize wewe. Nisipotumia nguvu siku ya kwanza, mmezoea wanawake wote kutumia nguvu. Sasa subiri. Unaona sasa? Umeona sasa mke wangu? Huyu binti sio na matatizo gani? Haki ya Mungu. Sio alikuwa anaota, sio anaweseka. Mimi nilishindwa kulala kule. Kila nikilala nasikia kwacha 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 kwacha. Nikajiuliza hiki nini? Tumeingiliwa na nani? Nakuja hapa nakuta amejibanza hapa. Si ndio binti? Si ndio? Itikia, si ndio? Eh.
Martha, nini kinaendelea hapa?
Hata sio watu ongea nini mke wangu namuuliza hilo swali mtu ametaharuki. Serious kweli mke wangu? Utakuwa kama unamuonea. Hawezi kuongea chochote hapa, ametaharuki, yani haelewi nini afanye. Cha kufanya ni kumsaidia tu kisaikolojia, labda ukae naye baada ya hapa, lakini sio kwamba unambana kwa maswali mke wangu. Tuondoke mke wangu.
Wewe